Ulionyesha unataka kumsaidia msanii wa muziki Chid Benz, lakini kupitia kwenye mitandao ya kijamii nimeona amelalamika, amesema kama kweli ungekuwa una nia ya dhati kutaka kumsaidia, pengine ungemtafuta pembeni na ukamsaidia, sio kwa kile ambacho umekitumia. Sasa mimi nataka kufahamu hapa, njia ambayo unataka kuitumia ilikuwa sio sahihi na pengine kutaka kumsaidia Chid Benz ulikosea, ama yeye ameichukuliaje Chid Benz?
Mimi ningemtafutia wapi? Anasema nimeona hiyo clip kwamba si nimpigie simu Diamond, si wote nimempigia, nimeongea Diamond hana namba yake. Mr Blue mimi sijui nitampata wapi. Ni mdogo wangu lakini hatuna mawasiliano. Jmo mimi nitampata wapi Jmo? Kwa hiyo mimi nimetuma kwenye magrupu, nikatuma Instagram kwa nia njema. Nia njema, si kwamba tuna uwezo mkubwa, nia yangu ilikuwa thabiti, moyo mweupe, sihitaji yani chote kutoka kwake, wala sihitaji, kwa sababu mimi sihitaji kiki, mimi tayari nina kiki kubwa, sihitaji kupitia yani umashuhuri katika jambo lile, wala si. Na niliona tu ile dhamira ilinituma. Wakati mwingine unaweza kufanya kitu kutokana na situation na dhamira inakusukuma kwamba hebu fanya kitu. Kwa sababu kasema maneno yale, basi kwani lazima mimi yani inanisumbua nini sasa? Mtu hataki sasa, kwa nini hata useme vile?
Umevunjika moyo, umevunjika.
Kwani basi kila mtu na maisha yake.
Imekuvunja moyo?
Ai, nilivunja vipi moyo? Kuna watu wengi wanaweza kuwasaidia. Kwa nini nivunje moyo? Mimi nilifanya kwa moyo safi kabisa, wala sikuwa na nia yoyote, kwa sababu sihitaji, mimi nahitaji kiki kwa ajili ya Chid Benz. Nahitaji nini? Ninachohitaji ilikuwa dhamira yangu njema. Sasa yeye kama kaona kwamba mimi sikupaswa ningemtafutia wapi? Yani mpaka sasa hivi hapa nilipo namtafutia wapi? Ukiniambia labda useme eti niwapigie si watu wamtafutie namba, mtu anaangalia dhamira. Sasa njia kama nilitumia uliona wewe sio sahihi, bado dhamira yangu ilikuwa thabiti. Alafu sasa wapi? Yani mimi wapi na wapi namtafutia wapi?
Anasema ungempigia simu.
Napataje namba yake? Hebu wewe niambie, mimi nina namba za mimi ujue wasanii ni rafiki zangu, wengine tunaishia kuonana tu, mambo vipi brother, basi basi. Nitapata wapi hizo namba? Mmoja nimempigia simu, sitaki kumtaja, sije kaeleweka vibaya, akaambia hana simu. Nikasema haiwezekani. Nimempigia kabisa, bwana naomba namba. Kwenye magrupu mpaka ya Yanga. Watu wa Yanga waulizeni wanajua. Jamani nitampata wapi huyu mtu? Nataka nifanye jambo. Watu kwenye magrupu wakaniunga mkono. Sasa leo mtu ana sasa sije kaonekana mimi labda mimi sihitaji chochote. Na in fact nilishaongea na watu wa nini hiyo? Rehab soba apelekwe nilishakubaliana kabisa. Na nikamwambia hata Amina amtafute mtu, kashatafuta process zote kama hivyo. Mtu ambaye Amina alimtafuta mwenye soba hiyo ya Kigamboni akakiri yuko tayari kumpokea, lakini namna ya kumpata tumwachie, na akasema hana namba ya simu lakini atamtafuta. Sasa nitumie effort gani? Wakati mwingine unaweza ukafanya jambo kwa nia njema, na hizo ni video kimkakati. Sasa inawezekana unafanya jambo kwa nia njema, alafu anatokea mtu anamshawishi, bana, unajua sisi hatuna shida yoyote, sawa, it's fine. Sasa nifanye nini? Mtu akwambia
Ilikuwa kukuchafua? Ilikuwa kukuchafua hiyo clip.
Sisemi ya kunichafua, lakini ni kimkakati. Kwanza gentleman kabisa, mtu akitaka kukusaidia hata kama kweli una shida, huyo tayari nia yake uile, unaangalia hiyo body language yake, unaangalia lugha yake. Mimi siwezi kumlaumu Chidi, wala siwezi kutaka kumlaumu. Ni mtu anahitaji tu kukaa naye, watu wake wanaomzunguka waambie ukweli, nia za watu. Lakini kama nadhani tunamsaidia mtu kwa nia ya kutengeneza clip kupata trending, na unasema kabisa bwana, unajua ile kwa mfano trending, basi sawa, sisi tulikosea, mimi yangu ilikuwa thabiti, na isionekane mimi na force kusaidia. Sheikh, mimi mtoto wa kimaskini, kuna watoto wa shangazi zangu, kuna watoto wa jomba zangu, kuna majirani zangu, kwetu Kariakoo kuna watu chungu mzima wana matatizo kibao, kuna misikiti inahitaji mabati, kuna makanisa wanahitaji wanunuliwe rozari.
Yaani kuna watoto yatima. Sasa mtu anakataa, si ndio kupunguzia, anasema kwenye makundi sha. Sasa peleka simu nyingine basi khalas, hatugombani. Yule ndugu yangu siku akihitaji jambo atanitafuta mwenyewe katika njia zake tena. Lakini mimi ni yangu ilikuwa hiyo. Isichukuliwe kwamba sisi hatuna shida. Mimi ile lugha tuna shida, unajua sisi sawa tuna shida, alhamdulillah. Watu wameiona dhamira yangu na kajibu mwenyewe basi. Na kuna mtu alinibonyeza akamwambia Haji, big time unakosea. Msanii naye kosa unalofanya unadhani kutakuwa na appreciation. Nikamwambia hapana, mimi sihitaji appreciation. Mimi ninachohitaji ni mtoe alipo, lakini kama yeye kasema hana matatizo, afya yake iko sawa, kile ambacho nimekipanga tajaribu kuangalia namna nyingine ya kusaidia jamii yetu. Sio lazima, kwa sababu hataki. Sasa unamforce vipi mtu umlazimishe? Kwa sababu kwanza lazima wewe unaosaidiwa ukubali kwanza. Mimi nahitaji kusaidia. Mtu akasema mimi sitaki. Hataka tumsaidie katika jambo lingine, akasema akitoa nyimbo, sawa, akitoa nyimbo taipush kweli, pelekeni. Akitoa nyimbo tu ni pelekeni. Pelekeni. Saidieni, ndio kazi yetu sisi. Sababu sisi tunataka kusaidia kundi kubwa la vijana liweze kujiendeshea maisha yao. Sawa? Basi.
Basi mimi nikushukuru sana Haji.
Asante sana.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Manara TV, umeweza kusikiliza kile ambacho amekizungumza Haji Manara akihusiana timu yake ya Yanga. Ameomba mashabiki dhidi ya Medeama kujaza uwanja, ikiwezekana basi uwanja ujae full house ili waweze kumbamiza Medeama na kutinga hatua zinazofuata. Lakini pia sakata la Chidi Benz anasema yeye halijamvunja moyo na alitaka kusaidia kwa dhamira kabisa ya haki, lakini msanii mwenyewe ameonyesha kutokufurahishwa. Kwa hiyo hiyo mimi naiacha kwake, na mimi nikuombe tu endelea kutufuatilia zaidi hapa ili uweze kupata habari zaidi za kimichezo na habari nyingine ambazo tunazo. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zenge. Kumbuka na hii ni Manara TV. Asante.